Bwana Diamond Platnumz mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba ndiye msanii pekee sana ambaye ana trend zaidi katika anga za kimataifa, na ukitazama katika mfumo wake ambao anauweka bwana Diamond Platnumz ni mfumo ambao unaweza kusema kwamba mfumo wa ubunifu, umeona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunamuona kabisa Diamond Platnumz sasa kwenye nyimbo yake KOMASAVA ameweza kutengeneza na ameweza kuweka trend za hapa na pale ili wasanii wengine kuweza kumwangalia na kuona kama Diamond Platnumz sio mtu wa mchezo mchezo. Kipindi cha nyuma alisema kwamba yeye ndiye msanii pekee atakuja kutrend zaidi na watu wa kuamini, na ndio maana sasa hivi naweza kusema kwamba toka achie nyimbo yake KOMASAVA kikweli watu wengi sana walikuwa wanachukulia kama poa poa, lakini mpaka sasa hivi naona kabisa kwamba Diamond Platnumz kikweli ndiye msanii pekee ambaye akiachia nyimbo ambayo inakwenda viral zaidi, na ukitazama sana wasanii wa sasa hivi kikweli mnaweza kusema kwamba wengi sana wameachia nyimbo ya mapiano, lakini kwa Diamond Platnumz toka achie nyimbo ya KOMASAVA imeweza kwenda viral zaidi kimataifa zaidi, na wasanii wakubwa kubwa wameweza kutrend nayo ngoma hiyo hapa na kuanza kumDM Diamond Platnumz na kuamua kumfanya naye collab, ama ikiwezekana basi waweze kufanya naye remix. Umeona bwana, wasanii wakubwa kubwa kuna Rick Ross, kuna Ne-Yo, kuna Wizkid, kuna Davido, umeona bwana, hao Nigeria hao. Na kuna wasanii wengi sana, kuna Rihanna, kuna Tyla, kuna Travis Scott, kuna Drake, umeona bwana, na kuna DJ mkubwa sana hapa duniani ambaye anaitwa DJ Khaled. Nini maoni yako ndugu mtazamaji channel kwa pendo hapa Morogoro Info 3, weka comment hapo chini, pia subscribe kama ndio kwa mara ya kwanza unatazama channel kwa pendo hapa Morogoro Info 3.